My friend, Kenyans, we are there for everybody. Every individual. It doesn't matter who is he or who is her. It doesn't matter. Hata ukiguza chokora hivi tuko hapo na yeye. So long as he's a Kenyan, so long as that person belongs to this country, we will stand for our people. We will never let our people die in the wrong hands. We will never leave the police to take the powers and in their hands to come and start killing us anyhow like flies. Okay? Ni kama wamekuwa hao sasa ni wamekuwa doom ya kupuliza mosquito. Now we are the mosquitoes, so they wanna kill us the way they want. We will not accept that to continue in this country anymore. This is, let it be the last and the last and the last. And we are telling IG Kanja, you are very stupid. Let me tell you, because you cannot come and tell us that somebody hit himself on the wall and yet the postmortem is saying something that is even far away, 100 miles from there. Okay? You are very, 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 very okay coming before the camera and telling us that you took this man to the hospital and by bad luck he died on the way. Mkifika hospitali kufa.
But is torture accepted?
Okay?
Hiyo ndio swali. Is torture accepted? Like in the constitution, mtu anafaa get tortured. That is coercion.
Why? Why?
Because when someone is under torture anaambiwa tu admit wewe ndio uliua watu, that is coercion. That is coercion. That shouldn't happen. I don't think you should be tortured ama under any influence. Unafaa kuwa uulize maswali on a calm situation. If you have to, uta confess useme nilifanya, nilifanya, but torture, that one, no. I don't think that one is, ama it is allowed.
I don't know. Wewe umeiona kwa nini yote ya Kenya kama kuna allow, wameallow torture ifanyike kwa mtu yote? Aya, huyu akifanyiwa torture, nini, which big crime had he done to deserve that? Aliua nani? Alishika nani? Ni nini amefanya? To just repost a gazette. Just that. Unajua kuna venye, let me tell you Zulfa. Kuna venye unaweza enda kalisha mtu. Sawa? Aya, mtu amekukosea, lakini umekuwa ukimuuliza ukimuuliza anasema si yeye. There is a way you will take this person, mwende mkae mahali, sawa? With ana, yani hata sahau ni kama amekosa. Mlete kwa ile now we are here, I'm just here, me and you, sawa? Nataka tuongee. Sawa? Mimi siwezi kufanyia kitu nini, just talk to this person. Kuna mtu anafika umeidanganya mpaka ukasema ukweli. Ukidanganya tu hivyo. You will lie until you say the truth, because huyu mtu amekuja anakuongelesha in a good way, mnaongea, mnacheka, mnakula. My friend, you will talk until you lie until you say the truth. Because huyu mtu, let me tell you guys, there's in a certain way you speak to a person when unajua huyu mtu ni muongo. Sawa? Unaweza kaa hivi muangalie, uone badala ya kumgonga, kumchapa, kumfanyia kitu chochote, wacha nikamuongeleshe. Let me tell you, ukienda pea huyu mtu story, nakwambia atakuambia uongo mpaka afike mahali akwambie ukweli. Why couldn't these people just take Albert, wamfikishe kama ni Nairobi Central, wamfikishe hapo, wamkalishe, wamuongeleshe, wamuulize ni kwa nini alipost hiyo na ni kwa nini aliandika kama ni yeye aliandika ama kwa nini alirepost. Okay?
Unaambiwa hapa. Hey, calm down mami. Sawa? I see uko na hasira kaa zangu.
Yes, because unajua mtu hawezi kuja kutubeba akili manze. Yani ni kama mimi nimekaa hapa.
Iwa Tilda una joke sana.
I'm ready.
Umesema he is stupid.
Yeah, he is.
Wanakujia saa 8.
He is.
8.
Sio 8. Mimi na order 100. Kwa sababu inafaa wa surround juu wasipo ni surround kabla wanishike watakuwa wamekaa chini kama nimekaa chini pia mimi. Tunapumzika wote. I always say that. Yeah, they should go and ask askari wa kwetu. Watawaambia. This lady huwezi mshika tu hivi hivi. By the time labda ukuje na nguo yenye sielewi, but for me I know you guys. But mimi mtanishika, yes, but let me tell you, before mnishike mniweke pingu. Tutakuwa wote tumechoka, tumekaa chini tunahema. Ndio sasa mnishike. Yaani nitawafanyisha exercise. Okay? And let me tell you, mtu hawezi kutubeba ujinga, anakuja kusimama mbele ya kamera, mbele ya mic, sawa? Anakuja anatuambia mtu alijimwaga kwa ukuta, walimpeleka hospitali, kufika pale bahati mbaya akawa amefariki. And then, sorry, and then Unakuja unapata result ni mtu alifika Nairobi kama amekufa.